Kutoka kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Naomba kila saa mnapokuja hapa msikize, mjaribu kushika jambo moja, jambo mbili. The more you get, the more you grow, sivyo? Last week tuliongea hapa, tukasoma kitabu cha Warumi wa 8. Tukasema ya kwamba kama Roho wa Mungu yuko na wewe, kama uko na Roho wa Mungu, basi hauongozi na mwili, unaongozwa na roho. Sawa? Kama Roho wa Mungu ako ndani ya wewe, hauongozwi na mwili, unaongozwa na roho. Lakini yule ambaye hana Roho wa Kristu, Paulo alisema vipi? Yule ambaye hana Roho wa Kristu ni wa Kristu kweli? Unaweza kuwa wa Kristu na hauna roho wake. Unaweza kuwa wa Kristu na hauna roho wake. Ndio tukasema hapa, jukumu la kwanza ili kutembea maisha ya Ukristu ni kupigana na dhambi. Ni kupigana na dhambi kweli? La hasha, la hasha. Jukumu la kwanza ni kuokoka. Jukumu la kwanza ni kuona kwamba wewe ni mwenye dhambi ambaye unahitaji neema. Jukumu la kwanza ni kuona kwamba hauna uwezo kutembea katika njia za Mungu. Jukumu la kwanza ni kujiona kwamba wewe ni dhaifu usiyejiweza na ambaye anafaa kupewa hukumu, hukumu ya milele. Jukumu la kwanza ni kuona kwamba Torati imeweka laana juu yako, na hiyo laana haukuweza kuitimiza kitambo. Kwa hivyo utakuwa mjinga kufikiria kwamba unaweza itimiza saa hii. Kwa hivyo hata ile ambayo umefanya makosa yote ambayo umefanya kitambo, number 1, hiyo lazima ilipiwe, sivyo? Jaji ukienda kwake na umefanya makosa, si lazima utalipia hiyo makosa? Lazima utalipia. Kwa hivyo kuna makosa umefanya ambayo lazima ulipie. Tuanzie hapo. La pili ni roho yako ni uovu kupindukia, hata iwezi kumtii Mungu, haina hiyo uwezo. Hivyo ndo tulisema mwili bila roho haina uwezo wa kutii. Kwa hivyo hata leo huwezi jidanganya useme, oh Mungu, let us let bygones be bygones, tuanzie fresh leo. Hata leo utatenda dhambi, hata leo. Kwa hivyo kama ulitenda dhambi jana na utatenda dhambi leo, utakuwa zuzu kujidanganya kwamba utaweka hii torati ili usimame vizuri mbele ya Mungu kesho. You should see you are in a helpless state. You are beyond salvation. What you need is a miracle. What you need is a miracle. Thank God the miracle has already happened. The miracle has happened. And that is what I'm ndio nawahubiria leo. Nawahubiria kwamba hiyo muujiza ambayo unahitaji ishafanyika. Muujiza umefanyika vipi? Kuna bikira ambaye alizaa. Kuna bikira amezaa. Bikira. Hata bikira mwenyewe aliuliza, itakuwaje vipi nitazaa kama sijawahi jua mwanaume? Sijawahi jua mwanaume mimi. Na huyu aliyezaliwa alisema kwamba hamjui nitokako, hamjui, hamtambui nitokako, lakini mimi ninatambua nimetoka kwake nani? Nimetoka kwake Mungu. Muujiza ushafanyika. Ule muujiza ambao unahitaji umefanyika. Na alikuja akachukua the form of a man, a humble servant, hadi kufa wapi? Hadi kufa msalabani. Mungu Mwenyezi. Muujiza ushafanyika. Na ndio ninawahubiria leo huo muujiza. Je, waona huo muujiza umefanyika? Na huo muujiza Mungu ameufanya ile boom. Nimekusafisha now and forever. Now and forever. Wacha tuombe tu, wacha tu. Kwa hivyo tukasema kama hujaona hayo mambo yote, kama hujaona kwamba unahitaji muujiza, na kama hata hujastaajabu katika huo muujiza ambao ulitendeka, basi umeokoka kweli? Haujaokoka.
Yule ambaye ameokoka amestaajabu. Hii Biblia si kitu hivi hivi kwake. Hii si kitu ambayo anaangalia hivi hivi. Hii ni kitu ambayo anaitreasure. Huyu ni mtu ambaye akisikia watu wakicheka mambo ya jehanamu anashangaa. Si mtu ambaye anawezaenda kukejeli kejeli kuhusu mambo ya jehanamu. Watu wanaenda making jokes about hell. Si waonanga watu wakimake jokes about hell as if it is going to be the best place to be. Huyu ni mtu ambaye mambo ya jehanamu na mambo ya kumwona Yesu ni mambo very serious kwake. Huyu si mtu ambaye mambo ya kanisa ni mambo hivi hivi ambayo anafanya Sunday. Huyu ni mtu kila anapotembea anatembea na huo muujiza. Asubuhi akiamka anafikiria juu ya Yesu. Usiku akilala anafikiria juu ya Yesu. Huyo ndio mtu ambaye ameokoka. Kwa hivyo tunasema tena hapa leo, kama unataka kutembea maisha ya huyu Yesu, kabla uanze hata kupigana na dhambi yako, kitu tendo la kwanza ni kufanya nini? Okoka. Okoka leo. Na hiyo ndio tulizungumza wiki iliyopita. Leo tunasoma katika kitabu cha Waefeso. Nitasoma hizi waraka Paulo aliandika kwa kanisa. Paulo tulieleza alikuwa missionary. Alikuwa akitembea akieneza Injili. Kila anapofika town mpya, akianza kanisa kule, akiendelea kutembea, alikuwa anawaandikia hizi kanisa nini? Barua ili kuwajulia hali na kuwapa mafundisho. Sawa? Na hizi barua alikuwa akiziandika katika Roho Mtakatifu hadi wale apostles wengine wakakubali kwamba hii ni nini? Utasoma kwamba Petro alikubali kwamba barua za Paulo ni nini? Ni scripture. Ni neno la Mungu direct kwa Wakristo wote. Kwa hivyo yule yeyote ambaye ana Roho Mtakatifu utagundua ukweli wa maneno ya Paulo. Yule ambaye hana roho, haya maneno ya Paulo ni ujinga kwake. Na hivyo ndo Paulo aliandika. Maneno ya scripture ni ujinga kwa yule ambaye hajaokoka. Kwa hivyo nakuuliza tena leo, ninaposema haya maneno, wasikia ni ujinga? Ama unapoishi kule mbele na unasikia hii hekima ya Mungu kuja kufa kwa ajili ya watu, unasikia ni ujinga? Kama unasikia ni ujinga, nakwambia hujaokoka. Nakwambia hauna roho wa Mungu. Kwa sababu bila roho wa Mungu hii neno haiwezi kuwa na maana kwako, na maana ile ambayo ya wokovu. Kwa sababu pia kuna wale ambao hawana roho, wanasoma haya maneno na wanayatumia kufunza mafundisho ya shetani. Kuna watu ambao wanatumia Biblia kufunza mafundisho ya kishetani. Mtu atakuja hapa aseme watu hawahitaji kuokoka, Yesu alikufa, kwa hivyo kila mtu amekufia kila mtu. Yesu amekufia dunia nzima, ndiyo, lakini kama haujamwamini, kama haujaweka maisha yako katika huo msalaba, nakwambia hujaokoka na utaona jehanamu. Whoever has not believed, a curse still remains on them. Kuna laana bado juu yako. Kila binadamu ako na laana. Yesu anakuja anaitoa. Kwa hivyo kama hujaamini, bado laana iko juu yako. Na ndio maana inakuwa muhimu kama umepata hii neema na unaona mwenzako anatembea katika njia ambazo hazigundui kwamba Yesu ndio Mwokozi, unamweleza huo ukweli kwa mapenzi. Unamwambia hata neno moja ukiomba moyoni mwako, Mungu Baba, tuma Roho wako afanye kazi katika roho wa huyu mtu, aone ukweli kwamba hakuna mwokozi ila Yesu Kristu. Amen. Usione mwenzako akiangamia na wewe mwenyewe ulikuwa unaangamia ukaokolewa kwa neema na ukose kumwambia juu ya Yesu. Mwambie Yesu anaokoa.
Mwambie na uombe Roho Mtakatifu aje amsafishe. Sababu si maneno yako inafanya kazi, ni nani? Ni Roho wa Mungu. Nikija hapa nihubiri asubuhi hadi jioni, kama Roho wa Mungu hatatakasa maneno yangu, nitakuwa nime waste my time. Nitakuwa nime waste my time. Ninapokuja hapa, ninakuja na imani kwamba Roho wa Mungu yu pamoja nami na atatumia neno lake kuokoa watu. Kwa hivyo ukisikia mwangaza imeingia katika roho yako leo, ujue huyo si mhubiri amefanya hiyo kazi. Ni Roho wa Mungu. Na yule ambaye hana Roho wa Mungu, huyo si wa Kristo, huyo si wa Kristo. Hiyo introduction imekuwa refu. Imagine hiyo yote ni introduction. Nanyi Waefeso wa pili. Nanyi sasa, kumbuka tunazungumza kwa Wakristo sasa. Hatusemi yule ambaye hajaokoka asisikize. Tunaomba usikize pia. Lakini Mkristo utaelewa haya maneno vitofauti. Nanyi aliwafanya muwe hai. Nasikia? Aliwafanya muwe nini? Muwe hai. Kwa hivyo yule ambaye si Mkristo amefanya nini? Amekufa. Ni maiti. Kwa hivyo yule ambaye hujaokoka hapa leo, jitambue kama wewe ni nani? Wewe ni maiti katika dhambi zako. Na unahitaji kuhuishwa, unahitaji kupewa maisha. Nanyi aliwafanya muwe hai mliokuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Unaona, mlikuwa wafu katika makosa na dhambi zenu. Lakini yeye, nani aliwafanya muwe hai? Ni wewe ulijifanya kuwa hai? Mtu amekufa anaweza jifanya awe hai? Ni Mungu alikufanya uwe hai. Kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Natumai mmesikia hayo maneno. Hizi njia zenu za dhambi mlikuwa mnaziendea zamani kwa kawaida ya kuifuata ulimwengu. Hii ndo maneno sasa utasikia imesemekana hapa katika Biblia. Yule ambaye hajaokoka, by nature you are following the world. It is just natural. Utapata ile mambo ambayo watu hufanya ni mambo gani? Watu hufanya ile mambo ambayo watu wengine wanafanya. It is not a surprise. Unaweza enda Nairobi na utajua watakwambia nini. Vijana wanataka kwenda out kukunywa pombe na kulala na wasichana wote. Asubuhi na jioni anafikiria jinsi atavyopata faida, hata kama itamaanisha wizi ama ufisadi. It is very everyone. Everyone just does what everyone does. Everyone does. Kuna njia za ulimwengu. Na hata wale ambao wanajidanganya kuwa watu wa dini, utaona kwamba hizo tu ndio njia zao, njia za ulimwengu. Wanaweza kuwa wakijaribu kudanganya kwa kuenda msikitini ama kwenda kanisani, lakini unaenda kwenye biashara, ni waongo sugu, ni waongo, ni wanyanyasaji, ni watu wanapenda uzinzi. Na kama hata anaweza kuja aseme, oh, mimi situmii sigara, mimi situmii pombe, mimi nalala na mke wangu pekee, utapata ni mtu wa hasira sana. Ni mtu ambaye ako na ambition, tamaa mbaya sana. Njia za kidunia tu. Hizo ndio njia za ulimwengu. Na nyinyi wenyewe anawaeleza kwamba mnazijua kwa sababu mlikuwa hapo. Hapo ndio mlikuwa. Hapo ndio mlikuwa.
Na kama hauko katika Yesu, hapo ndio uko. Nasikia hizi njia za ulimwengu huwa hazifanyiki hivi hivi peke yao. There's a power above them. There's a power above them. Na amesema hiyo power ni gani? Kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga. Mfalme wa uwezo wa anga, the prince of the power of the air. Who is that? Who is that? That is Satan, my friends. That is Satan. That is Satan. Mahali pengine hata Yesu amemwita the god of this world, Mungu wa huu ulimwengu. Yeye ndio anarani dunia. Yeye ndio anaamua vitu zitakuwa advertised kwa TV. Yeye ndio anaamua vitu zinafanyika hapa nje. Na kama hujaokoka unafuata tu, you are walking in his path. Yeye ndo anakuchezea hivi hivi tu. Unaambiwa hauna maana wewe kwa sababu huna hata mwanamke wewe. You start judging yourself by Satan's standards. Unaanza kujievaluate na standards za shetani. Anakuambia wewe ni bure kwa sababu hauna pesa, wewe ni bure kwa sababu hauna wanawake, wewe ni bure kwa sababu hauna biashara, wewe ni bure kwa sababu Si mwajua? Njia za ulimwengu zinaongozwa na huyu shetani. Ndio sasa mnatembea katika njia zenu za kimwili. Ndio watu wanakuwa waongo, watu wanakuwa wafisadi, watu wanakuwa watu wanaharamu, watu wanakuwa watu wenye hasira, watu wanakuwa wenye tamaa mbaya, watu wanakuwa vipi? Njia za shetani. Hata mtu anaenda msikitini wapi, lakini anatembea katika hizi njia. Mtu anajifanya anaenda kanisa Saturday, ati sasa mimi ndio naweka Sabato, lakini yeye ndio muongo wa kwanza. Yeye ndio mwenye tamaa mbaya. Yeye ndio mfisadi wa kwanza, na anafikiria kwamba amezaliwa upya. Unatembea katika njia za ulimwengu, unatembea katika the prince of the power of the air. Amen. Njia za shetani ambazo zamani sisi sote, unaona, sisi sote nasi tulienenda kati yao. Sisi sote katika tamaa mbaya za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya mawazo. Si mapenzi ya mwili pekee, ya mawazo pia. Wanielewa? Kuna mawazo ya kishetani vile nimeeleza hapa. Watu kama unaongozwa na hasira yako kidogo, mtu amefanya kitu kidogo, amekuwa rafiki yako, no, you are controlled na hiyo hasira yako, hata hawezi jicontrol. Unajua hivyo hivyo tu ndio watu huwa hata katika uzinzi. Uzinzi watu, unajua vile iko, unasema I cannot help myself, lazima nipate leo. Na ndio unapata unaendelea kuoza. Tunapata hapa hospitalini watoto wa miaka 12 wamebakwa na vijana kama nyinyi, kwa sababu kijana alisema lazima, lazima, nina tamaa yangu, lazima nitimize. Unakuwa mtu impatient, huwezi kuwa na subra na yeyote. Mtu akifanya tu kidogo hivi ushakasirika wewe, na unafikiria kwamba unatembea katika njia za Mungu. Hizo njia za shetani hizo. Na imesemekana kwamba nani alikuwa anatembea huko? Ni watu hapa, ni sisi sote. We are all condemned. Tumeambiwa kwamba hiyo description ni sisi sote nje ya nani? Nje ya msalaba. Sisi sote nje ya msalaba. Ukisoma waraka wa Petro, Petro anaambia hata Wakristo wakati anapoandika waraka wake, anawaambia you have spent enough time doing the things of the world. You have spent enough time. Hiyo wakati ambao umepoteza kuishi maisha ya kidunia imetosha. Kwa hivyo kama umeokoka, kama huyu roho yuko ndani yako, msikize Petro.
Petro anasema kwamba huyo wakati umewaste katika uzinzi, katika ulevi, katika uongo, imetosha. Imetosha. You are now walking. Kama una roho wa Mungu, imesemekana kwamba roho, yule ambaye ana roho haongozi na mwili, anaongozwa na roho. Na roho. Na roho tuliongea last week, one of the things it leads you to do ni kufanya nini? Kuua dhambi, kuua kazi za mwili. Na inatumia nini kuua dhambi? Neno la Mungu ndio inatumia, the sword of the spirit. Kwa hivyo kama una roho wa Mungu, nakwambia leo, you've spent enough time doing the things of the world. You have spent enough time. You have wasted enough time. Hii unaona vile Wakristo wanakuwa convinced. Haukui convinced na njia za kitorati torati. Kwa sababu imesemekana kama una huyu roho na kama huyu roho ndiye anakuongoza, you are not under law. Christ has fulfilled the law for you. You are under grace. Uko chini ya neema. Kwa hivyo mtu ambaye ako chini ya neema hana hofu. Hauna hofu. Wewe ni neema kila asubuhi, mercies new every morning. Na huyu roho anakuongoza kufanya nini? Anakuongoza uendelee basi kuishi hizi njia za kitambo ambazo zilifanya Yesu aje afe. Anakuambia la hasha, hiyo imetosha. It's enough. Let us do things of the spirit. Kwa hivyo kazi za mwili wewe fanya nini? Huwa kwa zile nguvu za huyo roho. Lakini kama una roho, jukumu lako la kwanza ni nini? Jukumu lako la kwanza ni nini? Okoka. Sitachoka kusema hiyo. Sitachoka kusema hiyo. Kama una roho wa Mungu, jukumu lako la kwanza ni kuokoka. Kuwa na uhakika kwamba umeokoka. Kuwa na uhakika kwamba huyu Yesu ako pamoja na wewe. Kuwa na uhakika kwamba wewe ni kiumbe kipya. Kuwa na uhakika kwamba una roho mpya. Kuwa na uhakika kwamba huyu Yesu ni wako na wewe ni wake. Kuwa na uhakika kwamba Yesu ametimiza sheria yote, torati yote kwa niaba yako. Kuwa na uhakika kwamba hauko chini ya torati, uko chini ya neema. Amen. Lakini sasa nimeshawaeleza hivyo. Imesemekana tulikuwa tunatembea katika njia za tamaa za mwili yetu na za mawazo, na tulikuwa tunafuata njia za ulimwengu ambazo zinaongozwa na shetani. Na katika hiyo hali tulikuwa maiti, tulikuwa tumekufa. Nataka muelewe hiyo neno ambayo ametumia. Wewe umekufa. You are dead. Ushaona kitu imekufa? Kitu imekufa inaweza songa hata? Hata kusonga iwezi. You can do nothing. Hata kuokoka kwako si wewe unafanya. Ndio niliwaeleza hii injili ni kama surgeon's knife. Nikikuja hapa nakwambia hii surgeon's knife, mtu ambaye anaifanyia kazi nayo ni Roho Mtakatifu. Yeye ndo anaitumia kukata watu katika roho. Kwa sababu hao watu ni watu wamekufa. God tells us, I am sending you to open their eyes. I'm sending you to bring the dead back to life. I'm coming here knowing that some of us here are dead. Many people here are dead. And I've been sent to bring life to them. Can I do it? Can I do it by myself? I cannot. I am unable to do it. Siwezi. Mimi ninakuja ninaomba kwamba najua mtu mmoja pekee anaweza pea maisha kwa maiti, na ni Roho wa Mungu. Roho wa Mungu pekee ndio anaweza kupeana maisha. Amenituma nihubiri hii injili nikiamini ya kwamba atakuja, whoop, he brings the dead back to life. That is my faith. Hiyo ndio imani yangu. Lakini Mungu sasa ndio tunaanza sasa side ya Mungu. Ameeleza mlikuwa wafu, mnafuata shetani. Alafu sasa anaanza what God has done. Meaning you guys could do nothing of yourself. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi Kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema. Yaani Mungu amefanya hii kwa sababu ya mapenzi yake makuu aliyotupenda. Na unaona vile ameeleza hapa. Ameeleza tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu. Tulipokuwa wafu. Hakungojea ukuje ukue hai. Ulikuwa mfu, sivyo? Ulikuwa mfu. Tulipokuwa wafu akatuhuisha. Hivyo ndo anaeleza tena katika, na utajuaje kwamba umehuishwa? Utajuaje kwamba umehuishwa? Watu ambao wamehuishwa wanakuwa na amani, imani katika Yesu Kristo. Na hiyo imani katika Yesu Kristo inawapa amani. Inawapa amani katika mioyo yao, kujua kwamba Torati nzima imetimizwa. Sheria yote ya Mungu imetimizwa. Na sasa yuko chini ya neema. Katika Warumi 5, Paulo anasema hivi. Anasema mtu hawezi kufa, yani ili mtu kukufa kwa sababu ya mtu mzuri is a very rare thing. Unaelewa? It is a very rare thing. Hata mimi nikuja hapa niwahubirie mwaka mzima, ikifika wakati ambapo mmoja wenu itabidi either yeye akufe ama mimi nikufe, itakuwa ngumu sana akubali kufa kwa sababu yangu. Very rare. Najitumia kama mfano, lakini naomba msikasirike. Yani, it is very rare even to die for a good man. Alafu anasema even for a righteous man one might dare to die. Yani mtu anaweza jaribu, eh? It can get into your mind, pengine huyu mtu anasaidia watu sana, akikufa nchi itaanguka. Si unaelewa? Kama ile wakati wa World War, unasikia kama pengine mkubwa wa nchi anaenda kufa, mtu anaweza sema huyu akikufa tutalose war, si ndio? Kwa hivyo wacha nikufe kwa niaba yake. Someone can dare to die. Lakini Mungu alikufia wenye dhambi. God did not die for good people. But God, while we were still sinners, while we were still sinners, anajaribu kukuonyesha how difficult it is to die for a good man. But God died for sinners. Yaani wakati tuko katika hali ya kumtusi, wakati tuko katika hali ya kumkemea, wakati tuko katika hali ya kumdharau, akakufa juu yetu. Wewe, mimi nishaeleza hapa, hata mtu ambaye amekukosea leo, hata kumpea shilingi 10 inakuanga ngumu. Hata shilingi 10 tu inakuwa ni ngumu. Mtu amekutusi tu leo asubuhi. Mungu umekuwa ukimtusi tangu kuwe mtoto. Umezaliwa katika dhambi, maisha yako yote ni dhambi, na akakufa sababu yako bado. While we were still sinners, Christ died for us. While we were still sinners. Amen. Nasikiza, alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye. Akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Yaani, sikiza mambo ambayo amefanya. Amekuhuisha, na si ati anaenda kufanya. Amekufanyisha nini? Ametufufua na amekuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Amekuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Yule ambaye ameokolewa katika ulimwengu wa roho, unajua uko wapi? Uko kando ya Mungu. You are seated right next to God. Right next to him. Si ati ni kitu ambayo inaenda kufanyika. Tayari uko hapo. As we speak right now, Uko kando ya Mungu katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana wacha niwasomee hii Romans 5 kwa haraka. Nilikuwa najaribu kuivade lakini itabidi nisome kwa haraka. Kwa sababu huyu mtu ambaye ameokolewa, imani yake anaona kwamba Mungu amemhesabu haki. Kuna kitu ambayo tunaita kuhesabiwa haki. Kwa kizungu tunasema inaitwa justification. Tulisema hapa kila siku tunasoma vocabulary mpya mpya kila siku, msamiati. Leo nawaambia neno ambayo inaitwa justification. Kwa Kiswahili ni kuhesabiwa haki. Yaani wewe kama mwenye dhambi ukisimama mbele ya Mungu, akikuangalia anasema huyu jamaa yuko haki. Anakuhesabu haki. Akikuangalia anakuhesabu haki. Wewe ni mwadilifu katika macho yake. Hakuoni kama mwenye dhambi anymore. Amekuhesabu haki yeye. Wanielewa? Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo kwa imani, tuna amani. Mungu anakuhesabu haki kwa kukuonyesha kwamba ile ghadhabu yote ambayo ulikuwa inakufaa, hiyo hasira yote ambayo inafaa dhambi yako, ishalipwa kule msalaba, ishalipiwa kule msalabani. Wanielewa? Kwa hivyo nimekuhesabu haki. Anakuambia siwezi kuadhibu mara mbili. Kama mwana wangu ashakufa, wewe sasa umeketi kando yake, kando yangu hapa juu. Wanielewa? Mungu in his eyes you are righteous. He has counted you to be righteous. Kwa hivyo katika hiyo kuhesabiwa haki utapata kwamba roho yako ina nini? Amani. Yule Mungu ambaye kitambo ulikuwa unaogopa kwenda mbele yake, sasa unasikia roho yako kuna nini? Amani tu. Unasikia amani. Unajua kwamba wewe ni mwenye dhambi, lakini bado unawezaenda kwa Mungu kwa amani. You can go to God in peace. Na si kwa sababu yako, kwa sababu amekuhesabu haki. Sababu ya nani? Sababu ya Yesu, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo tunasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Through Christ Jesus, who has opened the way for this grace in which we stand. Yaani hii neema si ati inakuja, tayari tuko ndani yake, tunasimama ndani yake saa hii. As we speak, yule ambaye ameokoka ameona hii ukweli. Yule ambaye ameokoka ameona huu ukweli. Roho wake umetulia tu mbele ya Mungu. Anajitambua kuwa mwenye dhambi, lakini somehow mbele ya Mungu ana amani. Haogopi huyu Mungu. Haogopi Mungu. Yaani haumuogopi ile njia ya vile mhalifu anaogopa jaji. Umekuwa mtoto wa Mungu. Inaelezwa kwamba huyu roho tumepewa ili atupe nguvu kuwa wana wa Mungu. Unakuwa mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu. You can come before God as a child. Mtoto hata akosee baba yake aje, anaweza kuja kwa baba yake aseme, baba pole, nimefanya kosa lakini pole, nimefanya baba, we niadhibu vile utaniadhibu, lakini pole, naomba msamaha, naomba unipe nguvu ili nisitembee katika hizi njia. Huyo ndo mwana sasa. Tunaiona katika hata Daudi. Daudi alipokosea Mungu alifanya nini? Nathan alikuja kwake, huyu nabii Nathan alikuja kwake akamwambia, umekosea Mungu vibaya sana, kwa hivyo chagua, sijui ami ikuje iwa attack, ama ugonjwa ikuje iwa attack, ama sijui hiyo ingine ya tatu ilikuwa gani. Daudi alisema nini? Daudi alisema, alilia, alilia, akasema, mimi ninakuja kwake Mungu, wacha Mungu anifanyie ile kitu ambayo atanifanyia, sababu ninajua yeye ni mwingi wa huruma.
Lakini usiniache nianguke katika mkono wa mwanadamu. Usiniache nianguke katika mkono wa binadamu. Let me fall in the hands of God. Unaona vile mwana anaongea? Mwana hata akikosa anarudi kwa baba yake, anasema kama kuna mtu naweza penda aniadhibu ni nani? Ni baba yangu. Wacha nianguke kwa mkono wa baba yangu. Hii ni wakati alikuwa amefanya dhambi mbaya sana, dhambi ambayo inafaa kifo. Akasema wacha nianguke katika mkono wa nani? Wa Mungu. Hivyo ndio mwana huongea. Amen. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Na hii ndio kitu ambayo nimesema hapa tangu mwanzo, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Amen. Haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha nani? Cha Mungu. Neema, unajua watu siku hizi wao wanakosa kuelewa neema ni nini. Neema ni grace. Unajua grace? Mtoto wakikuja hapa, yani neema ni kitu ambayo ni huruma ambayo inatoka kwa moyo, si kitu ambayo una deserve. Watu hawezi enda kwa Mungu waseme wewe si mtu wa haki kwa sababu hujanipea neema. Neema si kitu una deserve. Neema ni huruma ambayo imetoka kwake Mungu tu yeye mwenyewe. Kama ni kitu ambayo una deserve, hiyo ni kazi ambayo umefanya. Kwa hivyo Mungu akikupea hiyo, hiyo ni wages. Hiyo ni kitu ambayo inakufaa. Wages, waelewa wages? Malipo. Unakuja unasema Mungu, mimi nimefanya hivi, kwa hivyo malipo ambayo ninataka ni haya. Neema ni kitu ambayo unasema Baba, ukipenda unipe, usipopenda bado wewe ni mtu wa haki. Hiyo ndio neema. Neema ni kitu ambayo you have not worked for. Haijatoka kwa nafsi yako. Unagundua tu ya kwamba Mungu anakupenda. Kwa hivyo bado ananituma hapa leo. Amesema hii ndio njia anatumia kuita watu. Na ndio ninasema hapa leo, muamini Yesu. Akoka leo. Na kama utaokoka ujue kwamba hiyo si kazi ya nafsi yako, ni kazi ya nani? Ya Mungu. Hiyo ni neema umepata. Lakini yule baya ambaye hataamini, laana iko juu yako. Na unajua kwa nini haujaamini? Ni kwa sababu unapenda dhambi yako. Ni kwa sababu unapenda dhambi yako. Lakini kama umepata huo uwezo wa kuamini, wa kushinda dhambi yako hadi ukaamini, ujue hiyo uwezo imetoka wapi? Imetoka msalabani. Yesu alikufa even for your unbelief. Wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Yule ambaye ameokoka anatambua kwamba ni neema. Paulo anasema huyo mtu hana uwezo wa kujisifu hata kidogo. Hata kidogo hana uwezo wa kujisifu. Hakuna yule ambaye anasema. Kuna wengi sana, in fact 99% of Christians these days teach about this what we call the doctrine of free will. Free will. Na wengi wenu pia najua hapa mnaamini katika hiyo doctrine ya free will. Waelewa free will inamaanisha nini? Kwamba binadamu ana uwezo wa kufanya kile kitu ambacho anataka kufanya. Free choice. Lakini mimi ninaposoma huyu Paulo ambaye his free choice ilikuwa inampeleka wapi? Ilikuwa inampeleka Damascus kuua Wakristo. Sivyo ndio alikuwa ameamua? He was breathing threatenings. Alikuwa anaenda Damascus kufanya nini? Kuua Wakristo.
Ni Yesu alikuja kwake katika mwangaza, na alipoiona alitambua kwamba huyu ni Bwana. Akasema, Bwana, Bwana wewe ni nani? Ndio Bwana akamwambia, mimi ni nani? Mimi ni Yesu ambaye una persecute. I am Jesus who you persecuting. Paul knew it was not his free will that saved him. Paul knew that his free will, alijua kwamba vile ninasema mwili hauna uwezo hata wa kuchagua, hata wa kuchagua kutii, haina hiyo uwezo. Kama umeokolewa, ametuandikia hapa kwamba ni nini? Ni neema. Hauna uwezo hata wa kufloss. Kwa sababu in short, sisemi ati free choice ni kitu ambacho kiko. Nasema kwamba the ultimate choice ni ya nani? Ni ya Mungu. Mungu ndio anaokoa watu. Mungu ndio anaokoa watu. Roho wa Mungu ndio anaokoa watu.
Yule jamaa anasema kwamba
Baadaye tumalize mahubiri kwanza. Mungu ndio anaokoa watu. Amen. Amen. Kwa maana wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake, maana tu kazi yake, yaani sisi ni kazi yake. Tuliumbwa katika Yesu Kristu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Hiyo ndio ni kitu nilianza nayo. Si umesikia? Tumeumbwa. Unaweza jiumba. Hivyo ndio kitu anataka kukuonyesha. Kama umeokoka, umeumbwa upya. Na nataka uelewe katika kuumbwa kwako. Kuumbwa kwako ulisaidia, ulifanya chochote? Ulifanya chochote ndio uumbwe? Si ulipata tu huko? Hivyo hivyo ndio yule ambaye anazaliwa katika roho. Umeumbwa. You have been created anew for good works. And these good works you are created so that you might do what? Walk in them. Umeumbwa sisi tu kazi yake. Tuliumbwa katika Yesu Kristu ili tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Alishayatengeneza. Alipokuumba alitengeneza pia na yale matendo mema ambayo utakayotenda. Amen. Kwa hivyo ninakuambia leo, kama hii nuru ya roho umesikia katika roho yako, haya matendo mema ndio unafaa kuyatafuta. Unafaa kujua ni matendo gani haya mema Mungu ameniumba upya ili nitembee katika hayo matendo. Ndio maana anatueleza kule, kama ni roho anakuongoza, hakuongozi ili uendelee kuishi kwa dhambi. Hiyo ni matendo mema ambayo umeumbwa utembee katika hayo. Amekuumba ili utembee katika uzinzi. Amekuumba ili uendelee kutembea katika wizi, ama uendelee kutembea katika uongo, ama uendelee kutembea katika unyanyasaji na kutusi wengine. Amekuumba ndio utembee hapo. Wewe kazi yako ya kwanza ni hayo matendo ukiyaona katika roho yako, ujue kwamba una kipawa za kuziua na huyo roho ambayo yuko ndani yako. Kwa hivyo matendo ambayo ya kwanza ambalo ni jukumu lako ni kuua dhambi. Kuua dhambi kutumia nguvu za Roho Mtakatifu. Na tumesema nguvu za Roho Mtakatifu, upanga wake ni neno la Mungu. Shika upanga, kata, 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 ua, ua, ua uzinzi, ua hadi utembee siku moja ushangae, useme, yani huyu ni mimi. Ua hadi ushangae, yani huyu ni mimi. Mimi ambaye nilikuwa ninaongozwa na hizi tamaa zangu hivi. Yani hapa ndio nimefika kwa sababu ya hili neno la Mungu. Huwa hadi ushangae. Yani mimi ambaye nilikuwa natembea na hizi tamaa mbaya, yani huyu ni mimi. Hizo nguvu zipo.
Kama ukweli una huyu roho. Ukisoma story ya Saul, Saul of Tarsus, na usome story ya Paul, unaweza fikiria hawa ni watu wawili tofauti tofauti, lakini kitu ambacho utaona kweli it is the same person, kwa sababu Saul ambaye alikuwa very vigorous katika kuua Wakristo, alipozaliwa upya he was born again. Si ati kuna a certain template. Kila mtu umeumbwa kivyako. God is very creative. Bado utakuwa na ile essence yako. Yesu alipofufuka bado alikuwa na ile essence yake kwamba huyu ndio Yesu, lakini bado unaona kwamba ni a new body, a spiritual body, kwa sababu ule Paulo ambaye alikuwa na overwork katika kuwa wa Kristo, huyo ndio the same Paulo sasa akawa ana overwork hadi ikasemekana wale ambao walikuwa mitume mbele yake akakuja akawapita watu ambao walikuwa mitume mbele yake, akakuja kuwa akawa overworker in the gospel. Ndio unasema inaweza kuwa ni the same person, lakini ukiangalia wanafikiria tofauti, mapenzi yao ni tofauti, tamaa zao ni tofauti, tumaini zao ni tofauti. Hadi Saul of Tarsus na Paul the Apostle hawa si the same person, they are not. Huyu ni kiumbe kipya. Hivyo ndio unafaa kuwa wewe, yule ambaye ana roho wa Mungu. Unafaa kutembea hadi miaka 10 ikipita, ukiangalia yule mtu ambaye ulikuwa kitambo, unasema Allah, that definitely was a different person. I am a new creature. I am a new creature. Na una hiyo nguvu. Hiyo nguvu ni roho ambaye Mungu ametupa sisi. Na tayari ona, ametutengezea hadi yale matendo mema ambayo tunaenda kutembea. Na hao walio sasa ni Wagalatia, walio katika Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Imesemekana kwamba umesulubisha mwili wako katika msalaba kwa imani. Kwa imani mwili wako umesulubishwa, na wewe pia umeambiwa kwamba umeusulubisha. So there is something you are doing. Si ati unalala tu. Ujue kwamba umefanya nini? Umeusulubisha mwili wako. Yule ambaye anatembea ni kiumbe kipya katika Roho Mtakatifu. Na tunaona ya kwamba umeacha kutembea katika njia za shetani. Kwa hivyo kuna a special relationship that Christians have with Satan. Tuko na uhusiano very unique wa Kristo na shetani. Imesemekana kwamba dunia nzima iko katika nguvu zake. The whole world is under the power of Satan. The whole world. Kwa hivyo shetani atawasumbua sana. Hawezi wasumbua sana, hao ni wake. Yule ambaye shetani atapigana na yeye leo ni ambaye ameokoka. Kwa hivyo ukisikia zile nguvu za shetani zimeongezeka, tamaa zako zinaanza kuchukua a strength to them that they did not have before. Hiyo ni shetani anakuonyesha kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Anajaribu kupigana na wewe ili usitembee katika yale matendo mema ambayo Mungu ameshakutayarishia. He's trying to prevent that from happening. So he's going to fight you with a new vigor. So ukisikia hizo vitu zimekuja, na anapigana vibaya sana huyu shetani. Anapigana vibaya tena sana. Let it be an encouragement. Let it be an encouragement. Kwa sababu shetani hafanyii hivyo watu ambao hawajaokoka. Hawafanyangi hivyo. Hao ni wake tayari, wanacheza gitaa. They are playing to the tune. Hawa wanacheza to the tune. Wewe ambaye unajaribu kusulubisha mwili wako, Ndio utajua nguvu za shetani vizuri wewe. Ndio utazijua. You're the one who will know the true strength of Satan, because he's going to come at you with everything he has. Let it be an encouragement to you. Let it strengthen you. Let it be an encouragement. Tusitoe macho yetu katika msalaba. Na kama macho yako hayajawekwa katika msalaba, tumesema ufanye nini? Okoka. Why will you die? Acknowledge yourself to be a helpless sinner. Come before God. Cry to him. Tell him to save you. Whoever believes and is baptized shall be saved. Whoever calls on the name of the Lord shall be saved.
Amen.
But whoever does not believe is still under condemnation. The curse is still on him. A curse is still on you. Usitembee na laana juu yako. Come to Jesus today. Come to Jesus today. Amen. Haya, tusimame na tuombe. Mungu Baba, tunakuja mbele yako asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa mapenzi yako. Tunakushukuru kwa kutuleta hapa leo. Tunakushukuru kwa neno lako. Tunakushukuru kwa sababu umelitunza na umeliweka Baba hadi siku ya leo. Tunalisoma hapa na linatujenga kimwili, linatujenga kiroho, linatujenga kiakili. Tunaomba Baba kwamba utakase neno lako na roho wako, ili hili neno tusiwe tumeihubiri bure, ili lisiwe tumehubiri na isifanye kazi ambayo Baba umetarajia ifanye, ili Baba wale ambao hawajaokoka wamuone Yesu, na wale ambao Baba wamemwona Yesu wapate nguvu za kiroho kutembea katika hii njia ya wokovu, wapate nguvu ya kuua dhambi, wapate nguvu ya kujiseparate na dunia, kwa sababu hatuwezi tembea na ulimwengu ambao uko chini ya kipawa cha shetani. Hatuwezi kama sisi ni watoto wako. Lakini tunajua kwamba hii dunia ni ngumu sana. Tunajua kwamba hii dunia temptations ni nyingi sana, na huu mwili wetu wa dhambi bado uko hapa. Tunakushukuru kwa sababu unapotuokoa unatuumba upya na unatupa roho wako, na roho wako hakika ana nguvu za kushinda dhambi. Hakika ana nguvu Baba za kutupa nguvu kutembea katika hizi njia zako. Tusaidie Baba. Sisi tumesema kwamba ndani yetu hakuna kitu kizuri. Ndani yetu hakuna kitu kizuri. Ni roho wako pekee. Na kama hatuna roho wako Baba, hatuna chochote kizuri. E Roho wa Mungu, njoo. Njoo leo. Njoo utakase mioyo yetu. Njoo ututakase. Njoo utupe nguvu. Njoo uwe na sisi. Njoo utuwezeshe kutembea hizi njia. Na tunapoendelea Baba, tunaomba utusaidie pia ili tukuamini katika hata zile vitu ndogo ndogo za maisha, katika hata small decisions in the workplace, katika hata vile tunahusiana na binadamu wengine, katika hata vile tunahusiana na watu tusiowajua, katika hata vile tunahusiana na watu ambao wametukosea, watu ambao wametukosea. Tusiwe Baba, tuwe kama mwana wako Baba ambaye alikuwa mwingi wa huruma, mwingi wa msamaha. Tuwe kama yeye Mungu wangu, ili tuwe tunakuamini hata katika vile tunatafuta chakula cha kila siku. Tujue kwamba Baba umesema kwamba watoto wako wote wako mikononi mwako.
Hizi zote ni njia ngumu sana Baba, kwa sababu tunajua tunaishi katika ulimwengu unaoongozwa na Shetani, na hiyo ulimwengu inajaribu kuzima ile nuru ambayo umewakisha katika mioyo yetu. Baba, usikubali, usikubali. Ni wewe pekee unatuwezesha kusimama. Usikubali haya yafanyike. E Mungu wangu, usikubali. Na tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.